Kamati ya masuala ya nidhamu katika chama cha Amani National Congress ANC imempokonya seneta wa Kakamega Cleophas Malala wadhifa wake kama mwanachama wa ANC kwa utovu wa nidhamu na kutotii sheria za chama. Mwenyekiti wa kamati hiyo Yare Mohamed amesema Malala alikiuka sheria za chama kwa kumpigia debe mgombea wa kiti cha ODM kwenye uchaguzi mdogo wa Kibra uliokamilika hivi majuzi kwa kutumia matamshi yaliyomdunisha mgombea wa chama cha ANC Eliud Owalo. Kamati hiyo ya nidhamu imesema itamwalika Malala mbele yake kwa mahojiano zaidi kuona iwapo ana tetesi mbadala za kuzuia chama kumtimua rasmi na hivyo kupoteza nafasi yake kama seneta.
Honorable Cleophas Malala, the senator of Kakamega County elected on ANC ticket, attended a campaign rally organized by our competitors, namely the Orange Democratic Movement. In the said rally, Mr. Malala, donning ODM cap, addressed the rally in support of the ODM candidate, while so derogatively campaigning against his on our own candidate for the Kibera parliamentary seat. The National Disciplinary Committee has decided to take necessary disciplinary actions against this member on grounds that his conduct seriously offends not only ANC party laws, but statute laws as well. The NDC has decided to suspend Mr. Cleophas Malala from the membership of ANC party summarily with immediate effect. We take this opportunity to remind all ANC members of genuine goodwill that respect for the party constitutions comes first and that the NDC will not tolerate or accept impunity and lawlessness in ANC party. For to do so would fly in the face of our values as a party and a nation.
And we are going to show whoever tries to intimidate the party or undermine our party leader, that person we shall take action against. There is a process, and that process is going to be followed to the letter. Already you have been told that Senator Malala has been suspended and a letter written to him, and he's going to be invited before this committee. We shall give him a chance, but that process of disciplining him is going to go ahead as per the constitution of the party.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka wananchi ambao wanaishi katika kingo za mito kuhama na kutafuta makazi katika sehemu zilizoinuka ili kupunguza maafa na hasara zinazotokana na mafuriko. Akizungumza huko Namanjalala katika kaunti ya Trans Nzoia kutathmini hali ya mafuriko na kutoa misaada ya chakula na mabati kwa waathiriwa wa mafuriko, waziri alisema kuwa serikali tayari imetenga milioni 20 kuweka kingo za kudumu katika nyanzo za mito Nzoia na kuzuia maji kuenea katika makazi ya watu. Zaidi ya nyumba 40 ziliharibiwa kwa mafuriko.
Ukienda Budalangi, maji haya yakitoka huko Trans Nzoia yote yanateremka kule Budalangi, na watu wa Mheshimiwa Wanjala wanaathirika kule upande wa Budalangi kwa ajili ya mafuriko. Suluhu la kudumu ni kuhakikisha ya kwamba tumejenga dikes na vile vile tumejenga dams ambazo zitasaidia kushikilia maji haya na pia kuzalisha vyakula. Eneo hili wakati nimekuwa waziri wa maji tulianzisha mpango wa dikes na tayari tunavyoongea mto Sabwani kwa muda sasa tumeweza kushikilia maji hayo, lakini majuzi kumekuwa na shida wakati marekebisho ya barabara yanaendelea. Kuna contractor hapa ambaye ali interfere na hizo dikes na tumesema lazima huyo contractor afanye hayo marekebisho. Lakini hata hivyo waziri mwenzangu wa maji anaendelea na ule mpango ambao tulikuwa tumeanzisha.
Nilipokuwa managing director wa Lake Basin Development Authority tulitengeneza hizi dams tatu, yeah? Walakini kwa sasa kwa vile maji inatoka Mount Elgon kwa wingi sana imeharibu hizo dams, na kwa hivyo vile waziri amesema ni ya kwamba tumekubaliana ya kwamba technical team inakuja, yeah, kuangalia ku assess ni how much it's going to cost Kufanya nini? Kufanya assessment ya kurekebisha hizo dams. Nasema hizo dams ni Marinda Dam, hii Kapsitwet Dam na Seka Dam.
Suluhu ni kudredge river, na ndio tunaenda huko aone, ndio kupitia kwa serikali aone through his ministry na Ministry of Water wanaweza fanya namna gani, kwa sababu dredging is also expensive. Juzi alitutumia wa Chinese wakaona, wakapima, wakasema wanataka 317 million ndio wataweza kufanya hiyo kazi. So sisi bado tunauliza serikali ya kwamba hata tukitengeneza dike na hatujafungua maji kuingia Lake Victoria, bado tutakuwa na backflow na ile kazi tumefanya yote itakuwa wasted. Ndio waziri ametoka kwa ofisi kwenda kujionea.
Huenda baadhi ya mawaziri wa kaunti ya Mombasa wakatemwa baada ya muhula wao wa kuhudumu kutamatika usiku wa Jumanne. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Katika mahojiano ya kipekee na mwanahabari wetu Tobias Chanji, Joho amesema kuwa mawaziri 9 kwa sasa hawana ajira na kwamba wanaendelea kupigwa msasa utendakazi wao na jopo maalum. Jopo hili linatarajiwa kutoa ripoti yake siku 3 zijazo na kubaini mawaziri wapi watakaofurushwa na wale watakaosalia.
I have been given by the people of Mombasa 5-year contract, and I have to continuously evaluate performance of the people that are working under my leadership. So therefore, when I appointed my cabinet last time, I gave them 2 years term, which has now expired. Now, we have given ourselves a few days to critically evaluate what impacts they've been able to leave or to achieve over the 2 years period that we're in office. So as we stand here today, there's a team already looking at social impact, economic impact, political impact, and engagement with the ordinary mwananchi of the last 2 years. And then thereafter, make a decision as governor who stays and who goes and who is replaced. But in the meanwhile, we're just evaluating where we are and what we've been able to achieve so far. I planned that 2 years down the line after appointment, I must be in a position to evaluate how they've performed, really.
Taifa la Ureno limefungua ubalozi wake rasmi humo nchini. Akizungumza katika ufunguzi huo uliofanyika hapo jana, katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Macharia Kamau alisema kuwa Ureno ilikuwa mizizi yake Kenya miaka 50 iliyopita na hivyo ubalozi huu utakuwa wa manufaa hata zaidi kwa Wakenya na Wareno. Aidha, waliokuwepo kwenye hafla hiyo ni balozi wa Ureno Luisa Fragoso na waziri wa Ureno wa mambo ya kigeni Santos Silva aliyekariri uhusiano mpya wa kidiplomasia kati ya Afrika na bara Uropa.
I think it's a little strange that we are opening a Portuguese embassy. I thought we opened one about 500 years ago. And they even built a fort just to make sure that we don't forget the fact that we have the Portuguese in town. So it seems really, I would have thought if somebody had asked me that there was already an edifice of the Portuguese government here in Nairobi. This signature event that signifies that our diplomatic corps in Kenya is growing, growing stronger, and is becoming a real pride for our country.
The most important role that Portugal can play is the role of a key role, a role of a mediator, of a bridge builder between Europe and Africa. We are very used to Africa, we are very close to Africa, and we think that we understand Africa. Why? Because we don't lecture the Africans. Instead, we try to learn from the Africans and we try to learn with the Africans.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amewataka wanasiasa na Wakenya kwa jumla kuunga mkono ripoti ya kamati ya kutafuta mwafaka wa nchi BBI inayotarajiwa kutolewa hivi karibuni. Akizungumza katika Baada ya kutoa ufadhili wa masomo ya madereva pikipiki na magari, Wanyonyi hasa aliwataka wanasiasa kutowapotosha Wakenya na badala yake kuhimiza haja ya kuunga mkono BBI na mageuzi ya katiba kwenye mafungamano na mapendekezo kwenye ripoti hiyo.
Hiyo kitu haiendi kuharibu mambo, hiyo kitu inaenda kurekebisha mambo mazuri. Kwa sababu hii katiba tumeona tumekuwa nayo kwa election mbili. Na hizo election mbili tumeenda, tumetoka huko tumekwaruzana, tumeumizana, wengine wameachwa kwa baridi, wengine sijui wameenda wapi. Na sisi tumesema sasa tukienda election, tukitoka huko kila mtu awe sawa sawa. Hatutaki kupigana tena. Hiyo BBI pia itatuambia mahali pa kurekebisha katiba. Sawa sawa. Na hakuna mtu anaenda kunyimwa kazi. Kama wewe unajipanga unataka kuwa president, endelea tu kujipanga. Na kama unajipanga kuwa kitu kingine, endelea tu kujipanga. Hakuna mtu ataambiwa wewe usisimame, si ndio? Kama unajua unaweza, endelea kutafuta kura, ongea na Wakenya watakupigia kura. Lakini wengine saa hii wanaruka juu wanasema oh, sijui nini wamepangiwa fulani kazi. Unajua sheria haiwezi tengenezewa mtu mmoja.
Mabunge ya kaunti za kusini mashariki mwa Kenya ambazo ni Kitui, Machakos na Makueni yamekutana leo hii hapa Nairobi chini ya mwavuli wa SEKEB kujadili maendeleo katika eneo hilo. Kati ya masuala yaliyozungumziwa ni pamoja na kuimarisha umoja eneo hilo pamoja na kujadiliana hatua za kibiashara na kuimarisha uchumi wa eneo. Hata hivyo, mabunge hayo matatu yamekubaliana kutupilia mbali masuala ya siasa sasa kwani yanaathiri umoja wao.
There will be provisions of the leadership in SEKEB. There will be provisions of how to exploit the economies in the different counties, the three of them. There will be provisions on what role each of the counties will play and sharing of the profits that are going to come from the trade and also interaction. So you will need to legislate for the particulars which are not in the Constitution, in the Intergovernmental Relations Act, in the County Governments Act.
You are aware of European Union, although it's disintegrating. You are aware of East African Community. You are aware of African Union and so many others. So it is in that context that we must acknowledge us as Southeastern Kenya with the peculiar characteristics, including the characteristics of Wiper and NARC and Muungano and Chap Chap, with majority being Wiper, then that demonstrates there is a characteristic that binds us all.
We must make sure we safeguard the resources which are going to be used in the economic bloc. If you put the resources together, you put the organization together, and you don't safeguard the resources, then you will not have done a good job. Therefore, we need unity,